Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Allahumma alhimna rushdana, Allahumma alhimna sawab alhujja fi dunya wal akhirah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna wa ya mufahima Sulaiman fahimna. Rabb lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. فأحييكم بتحية الإسلام الخالدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mada sisemi mada niliyoiandaa, mada niliyopewa. Nasema hivyo, mada niliyopewa na inshallah naiwasilisha kwenu. Ingawa hii mada bwana nimeipokea kufuatana kwa sasa ni mshangao mkubwa, lakini ni mada ya kawaida sasa hivi. Asemaje Abubakar? Mada hii inategemea na baadhi ya mazingira. Mada inasema limadha fashila shabab washabat fi zawaj. Hebu ngoja kwanza, taratibu, sifanye fujo. Kwa nini wamefeli vijana wanaume na vijana wanawake katika mambo ya kuoa na kuolewa pia? Mimi bwana nakubaliana sasa hivi kuliko wakati wa nyuma kuambiwa kwamba vijana wanafeli kwenye kuoa, lakini sasa hivi nakubali kwamba vijana wengi wanafeli kwenye kuolewa na kwenye kuoa. Tena kijana anaweza akataka kuoa tena, kama mimi akaja hasa, au kama hapa mimi nataka mtoto wa Mahadi Imam Shafi. Sababu akwambia kwa sababu mtoto wa Mahadi Shafi au Mahadi Darul Ulum ni mutahajiba mutanaqiba, amevaa hijabu, ana niqabu, mutakafiza, amevaa kufazaini gloves, haonekani hata ngozi, wacha kwamba haonekani nywele. Yaani ukimtazama mkononi humuoni, ukimtazama mguuni ana soksi, ukimtazama nguo zake kalghirbani, kama makunguru. Yaani unachoona ni macho tu, tena mpaka atake. Sasa naomba msikilize, wakati napewa hii mada na tasawari, wanaume wako tayari kuoa na mwanamke yuko tayari kuolewa, lakini mbona ndoa hazidumu?
Mimi hapa mama yenu nyinyi, nasema mama yenu, niko naye ni mwaka wa 34. Na niko naye. Swala la ndoa lina shida moja. Kabla mimi sijasema kwa nini watu wamefeli. Swala la ndoa lina nguzo mbili. Wacha ile kupewa ijabu na kabuli na nini, lakini kuna nguzo mbili. Kuna uvumilivu, halafu kuna maelewano. Kuna nini? Uvumilivu na maelewano. Yaani mwanamme akiingia ndani ya ndoa, vile anavyosawiri, wanavyodanganyana kabla ya kuoa, maana kabla ya kuoa mwadanganyana ile mbaya, kila mmoja aonyesha mwenzie ampenda. Na sasa hivi kuna maneno mengi mno, just love you, na wewe nawe wajibu, msiseme ni maneno yapo, love you too baby. Sasa hizi love you, love you too baby hizi hazibaki tu hivi hivi. Sasa hapo akiingia sasa kwenye wigo wa kwamba sasa watakiwa waishi, hapa ndo palipo na kizaazaa. Pengine mwanamme mmoja katika kufeli, wametaja sababu nyingi, lakini sababu ya kwanza ninayoiona mimi, tarbia, malezi. Sisi kama sisi, kabla ya kuoa kuna kuwa na chandama, kaka yako, saa nyingine ami yako, yule mtu ambaye ni mkubwa lakini waweza ukataniana naye, babu anakupa maelekezo ya ndoa kwamba hii ndoa yahitaji uvumilivu, yahitaji uvumiliano, hii ndoa ziko hivi. Ingawa mimi nikisema mwachukua haya maneno, kuna mtu mmoja asema usione vidirisha na milango majumbani kuna mambo. Nyumba sio msikiti. Mmenielewa? Nyumba sio msikiti. Wauona msikiti huo? Hauna vitanda huo, ndivyo sivyo? Hauna vyumba huo, ndivyo sivyo? Hauna madirisha unao, vyumba hakuna, au sivyo? Kwa hiyo hakuna na vitanda. Ukishaingia mlango kama ni milango mitatu minne, kwa hiyo mambo yote watu waonana tu. Lakini ukiingia kwenye nyumba kuna vyumba, kuna milango. Sasa hivi kuna maendeleo zaidi katika nyumba, waambiwa wana chumba, wana master bedroom. Yaani ndani ya chumba huko huko kuna vitu vyote wamaliza, choo nini. Ukitoka ukiitwa hodi hodi, wasema ngoja, ukija umejitengeneza kila kitu, yani uko kamili. Zamani ilikuwa nyumba moja, siku hizi pia ziko, ni choo hicho mwasubiriana. Shekhe mzima, umekuwa mtu mzima, wataka kwenda chooni, kila mmoja akuona baba huyo enda chooni. Ziko nyumba namna hiyo, au sivyo? Lakini nyumba nzuri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja katika mtu ukitaka kuoa uwe na albaitul wasi, nyumba yenye wasaa.
Katika moja yaliyotajwa albaitu alwasi, nyumba yenye nini wasaa, sio viko pesa, yani vitu vilivyobana. Ina wasaa, una vyumba vya kutosha, una stara, yani nyumba ya heshima. Sasa zamani kitu tarbia kipo tarbawiyan. Sasa hivi nataja hizo miongoni mwa sababu nyingi za kufeli malezi ya watoto, hawaleleki kwenye malezi. Na ninaposema malezi hasa na kusudia tarbia islamia. Innama al-umam al-akhlaq ma baqiyat fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Umma ni tabia, zikishaondoka hizi tabia basi na wao nao kama hawapo. Kuna mmoja Mwarabu asema idha ghaba al-asl shuf ad-dalil wa fi'lu, asili ikipotea tazama alama na vitendo vya watu. Sasa hii tarbia hii sasa hivi imekosekana, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni murabbi mzuri sana. Kwa nini? Yani hii mada nasema kwamba ni mada moja kwa kweli sasa hivi ni mshangao, lakini jambo la kawaida. Kwanza Allah mwenyewe ndoa kasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu. Aha. Hapo ndo mahala wa min ayatihi, katika alama za uungu wake yeye Allah, ai wa min alamati ilahiyatihi wa wahdaniyatihi, yani kuoa kitu kikubwa sana. Wa min alamati ilahiyatihi wa wahdaniyatihi, alama ya uungu wake Allah na upweke wake, kwamba sisi hakutuacha hivi hivi, sisi ndio namba moja. Kwanza aliyeanza ni mwanamme, ametuumba min nafsin wahida. Sasa alivyomuumba mwanamme hakumwacha hivi hivi, akamletea mbea jozi. Kama ni mguu umeumbwa wa kulia, ili ukae vizuri basi uwe na wa kushoto. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Hakutuacha baada ya kumuumba nafsi moja. Nafsi moja ni mwanamme, na mwanamme sharti ndani ya nyumba awe yeye ndiye namba moja kweli. Yaani hawa wasichana wanawake, ukishaoa wewe wasikupini, akushauri lakini asiwe yeye ndo final say, ana neno la mwisho. Sijui mmenielewa? Sasa Allah akasema ni katika alama za uungu wake yeye Allah na upweke wake yeye. Yani hili jambo ni jambo kubwa. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan, kuumba kutoka kwenye nafsi zenu wake. An khalaqa min anfusikum azwaja. Nini hikma katika iliyotajwa? Litaskunu ilaiha, ili nyinyi mpate utulivu. Hata sisi twafikiria, mwanangu mbona hasikii, haeleweki, au kuna kijisichana nini cha mbabaisha, wachunguza ili ivishe basi umuozeshe mke atulie. Lakini sisi sasa hivi tuogopa kama Huna sababu za kufanya wewe unataka kuoa, naweza nikakuozesha mke kesho ukamwacha. Lakini sisi tulikuwa tupata mafunzo. Mimi nimepata tarbia, nimeishi na babu yangu mzaa baba, nimeishi na babu mzaa mama, na sisi tumeishi ni wasikilizaji, sio wabishi kama nyinyi. Yaani sisi hizi tabia zetu ni kwa sababu ya tarbia ya wazazi wetu, na nyinyi tabia zenu sio tarbia zetu, kwa sababu nyinyi sasa hivi mna malezi mengi, mna environment, mazingira yanawalea nyinyi. Haya majisimu ndio yametuchafua, yetu globalization. Sasa hivi wala umsikizi baba yako wewe, wasikiza simu tu. Ni kweli si kweli? Sasa tumeacha katika sababu za kufeli tarbia ya Allah aliyoisema tumeiacha. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, kwamba wale wanawake ni kitulizo sisi chetu. Kisha angalia Allah akasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akaweka kati yenu nyinyi mke na mume mapenzi na huruma. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Hakusema liqaumin ya'lamun wala liqaumin ya'qilun. Ukishaoa sasa hii ifanye kazi. Hakika katika kufanya hivyo kuna mazingatio kwa watu wenye kufikiri. Nani aliyesema hivyo? Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza watu wote aina mbili. Mmoja akasema idha atakum man tardawnahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun wa fasadun arid, wa fi riwaya wa fasadun kabir. Idha atakum man tardawnahu dinahu, akiwajieni mnayemridhia dini yake, wa khuluquhu, na tabia yake. Mwanamume vimetajwa vyote viwili, dinahu wa khuluquhu, dini yake na tabia. Aweza kuwa ni mvaaji ghairu musbil, aika ndevu, ni msafi mzuri, ukimuona barabarani ana maneno kama halwa, lakini tabia zake ni chafu kama nyoka. Mimi nasema hivi with the experience. Yuko kijana kaja akamtaka mtoto anayetuhusu, mtoto mashallah yuko vizuri, na yeye kaja, kumbe muongo, kavaa, hana isbali, yuko vizuri, ana ndevu, msafi, lakini ana roho ndani kushinda mbwa au paka. Alipokaa na ule msichana akishamuudhi, alimpiga mpaka akamvunja mikono. Na nini, unajua, anaulizwa mbona wewe wachelewa nyumbani? Kumbe yule aliye naye ashamuona hafai, ni kijembe sasa kimekongoka mpini, sasa kinataka kutoa kiwanio, kimepata dereva ajuae mwingine. Hapa mwanamume huwa amefeli, kwa sababu Allah akasema hii ni sakani, na akasema wewe ukitokea mwenye tabia unaridhika kwenye dini yako na tabia, uozeshwe. Lakini umeozeshwa, kumbe tabia zako ni chafu. Ndio maana nikasema janibul akhlaq, sehemu ya tarbia na akhlaqi zinakuwa watoto wengi ni mabovu, yani wanaleleka barabarani, wanapenda kule kuoa lakini hawajui kuoa maana yake ni nini.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomuelezea mwanamke akamueleza mambo manne. Tunkahul mar'atu li arba'in. La kwanza lijamaliha, uzuri wake, limaliha, mali yake, lihasabiha, heshima yake. Mimi sisemi hasabu ni nasabu. Yaweza kuwa ana nasabu lakini mshenzi wa tabia, na amezalika katika usra arika, lakini ameleleka vibaya na ushenzi wa tabia, lakini ametoka katika sehemu waiona hata yeye nini, lakini amepata malezi, heshima yake, yani ana personality yule mwanamke, lihasabiha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam vyote hivi akasema fadhfar bidhati dini taribat yada, mpate mwanamke mwenye dini, itakithiri kheri kwenye mikono yako. Hii ni moja katika tafsiri. Tafsiri nyingine, fadhfar bidhati din, mpate mwenye dini, in lam tadhfar bidhati dini, ndio jawabu ya taribat. Ikiwa hutampata mwenye dini, taribati yadaka, itaramba michanga mikono yako, maana utaruka patupu. Kwa hiyo mwanamme akiwa na tabia na ana dini, akapata mwanamke hana dini, moja hii ni katika sababu za kufeli. Ndio maana nikasema kwamba janibu tarbia wal akhlaq. Na Uislamu kuna mlango, kuna ikhtiyaru azauja au khitba, kwenda posa, unaambiwa kuchagua mchumba, jambo ambalo kwa kawaida ni haramu, lakini ukienda tazama mchumba ni halali. Unajua mwanamke kwenda kumtazama, kuuona mguu wake, kuona viganja vyake, kuona vitu ambavyo vitakufanya wewe umuoe, lakini amevaa nguo yake, ni halali kwa yule ambaye aliingia kwenye lile jambo, kwa sababu lile ni jambo zuri. Ila shida nao sasa hivi kwa hawa wanawake na wanaume pia. Hebu simama wewe bwana, wewe hapo, usiogope, huyu hapo. Hebu angalia hao jamaa, kaa chini. Hebu simama na wewe, hebu angalia jamaa. Haya, kaa. Mwanamke mwingine hamtaki kama huyu, na mwingine pia ampenda, manake ma min saqita illa wala laqita, hakuna kinachoanguka isipokuwa kina muokotaji. Wewe ukisusa mwenzako anakitaka, wampeleka huyu achumbie. Mwanamke si cheusi yake, asema mwanamume mwenyewe si mng'avu. Ushasikia? Maana hizi rangi nazo Allah ameziumba katika hikma anayoipenda Allah, au sivyo? Na akikupa rangi fulani ni hikma yake. Sasa huyu awe mwanamume au mwanamke awe na rangi kama hii, kumbe haipendi hii rangi. Kwa hiyo atakamchumba, anajipiga picha, anajisnap. Mwanielewa vizuri? Yaani ile picha anaitia rangi. Yule aliyemsimamisha ni mng'avu, ataka kumchumbia mwanamke ajisnap zaidi, ajitia rangi zaidi. Zinachezewa hizi simu. Msichana naye kila siku atafuta vipodozi, aichukia ile rangi. Nataka huyo mchumba akinione angalau nang'ang'aa hivi. Mwanielewa vizuri? Haya, ana nywele za mkutano wa nzi, awe mwanamume awe mwanamke, mbuyu mbuyu.
Waita nywele mbuyu mbuyu. Hatosheki kwamba labda amepata mafuta tu ya kulegeza nywele, kwa sababu yule mume akija akikutaka au yule mke akikutaka, usiseme kwamba kaniona mimi ni mweusi, kaona mimi sipendezi. Maadamu alikupenda, mtu akishapenda haoni yote hayo, akuona wewe tu. Sijui mwanielewa? Kuna mwingine akipenda katika mafanikio ya ndoa, sio kwamba angalia rangi, angalia vile vigezo vyake. Mimi mfano Sheikh, ushaona, napenda ni muoe fulani. Mimi saa nyingine siangalii rangi, hata nyinyi mkija cheka, naangalia vipi alivyokuwa darasani, madhubuti akili yake, mumtaz. Mimi ni Sheikh, je, nikiwa naye nikimsomesha atabeba ujumbe huu uenee kwa umma? Mnielewa vizuri? Sasa pia kwa feli, nimesema kitu cha kwanza, sababu za kufeli, akhlaqi na tarbia, malezi na tabia. Halafu vile vile choice, chaguo, chaguo la mtu anomchagua, kwa nini amuoa? Yaani tunaanza kufeli katika sehemu hizo. Hizi ni katika sababu kwa nini wanafeli. Mwanamume bwana akimpenda mwanamke na rangi yake ampenda vile vile. Kuna wanaume wengine siku ya kuja kukuoa, kama upelekwa saluni, umebadilika ile rangi yako, umeshasikia, ukawa kwenye sehemu za viungio na sehemu za vidole ni kama Pepsi, na mkono ukawa sasa ni mirinda, basi mwanamke wakati ule ni mwanamume achukia. Kwani wewe nilivyokuona uko hivi, mbona leo mwili wote ni mirinda halafu humu ni Pepsi? Pale zaanza chuki. Halafu ukija janibul akhlaq, kwenye tabia, vile alivyokutasawari tabia zako wewe, akiuliza asema huyu mtoto tabia zake murwa, lakini ukaja ndani, kwanza una ghadhabu, huna shukurani, wapenda, una maneno ya hapo kwa hapo, huwezi uvumilivu. Nimewaambia usivione vidirisha na milango, majumbani kuna mambo. Yaani humu majumbani mwahitaji uvumilivu na kuelewana. Ukikubali kuvumilia, aso hili ana lile, umenielewa? Aso hili kila mmoja ana ila zake. Yaani ukisema ila, kama wewe wamuona ana shida fulani, basi wewe pia akuona ana shida fulani, lakini akaa na wewe kwa sababu ya kukuvumilia. Sasa ndani ya ndoa yahitaji uvumilivu, na sasa hivi wanaume na wanawake wengi wamekosa uvumilivu, na sababu ya kukosa uvumilivu ni tarbia, malezi. Kwanza wanawake wengi sasa hivi na wanaume hawana malezi ya kidini. Waona wewe hapo ulipo, wewe unaleleka kwenye maahadi ya nini? Ya dini. Na hao wasichana nao maahadi ya nini? Basi wewe utafanikiwa kwenye ndoa yako upate yule ambaye analeleka kwenye dini. Lakini wewe ukienda nje ukitazama figa nzuri ukamuona huyo haya hana maana, ujue yule hutaishi naye muda mrefu. Sasa Sheikh Abubakar, hutakaa naye. Pengine yule unayemfuata fikra zake ni vigodoro na vijambi, wewe huna yale. Sasa ukikubali kubaki naye, na wewe utachangia vigodoro, au utaingia kwenye vigodoro na vijambi, au wewe yule humtaki wamuona mshamba, au akuona wewe mshamba. Hapa mahala tumefeli. Na sasa hivi wengi wako hivyo, wote hawa wanaosoma hawa wengi Hawataki nyinyi. Wengine wanapenda nyinyi. Ni kweli si kweli? Na nyinyi hamuwataki hao. Sasa hapa tumefeli. Kule Singida kulikuwa na tabia moja nzuri sana miaka iliyopita. Ilipoingia sunna, wale wanaosoma mutawasito wakimaliza thalith hatafuti kuoa ila mwanamke aliyemaliza thalith mutawasito. Maana kwamba mnafanana tabia. Idha atakum man tardawnahu dinahu fazawijuhu. Lakini mambo yalivyobadilika, ikawa yuko pale asoma, wamuona amevaa hijabu, niqabu, lakini kumbe ana mchumba mmoja muhuni sana, na yeye anachokiangalia ni janibul mal. Naam, ya raita ya ret dhatu dini wa dhatu jamal. Ni vizuri sana ana dini alafu ni mzuri, roho inatulia mwanamme, kwamba wajua mwanamme asema mke wangu mzuri ana dini, raha sana. Ya right, dhatu dini, dini lazima iwemo, wa dhatu hasabi, ana heshima. Mwanamke akikosa dini, sisi katika shida tulioipata kama mimi katika kuoa, kwanza ni mirakizi kwamba anielewe mimi napenda nini. Na hata wanangu nimewaambia mimi mwanangu kama hapendi dini huwa simpendi. Sasa al-insanu ibnu al-bi'a yataaqlam ma'a al-bi'a wa ya'nasu lima yara. Mwanadamu ni mtu wa mazingira, anaenda na mazingira yalivyo na analiwazika na kile anachokiona. Kuna watu katika sisi mimbani jildatina yatakallamuna bialsinatina, wanawake anampenda mwanamume anayevaa suruali, anayetia suti, anayetia jinzi, au sivyo? Lakini kuna mwanamke hivi hivi ninavyovaa kanzu na nilivyo, atakuwa anipenda mimi, ndivyo sivyo? Huu ni uchaguzi. Lakini sasa kikubwa aje kwenye mapendekezo ambayo wewe unayapenda, unapenda dini, na yeye akipenda dini ujue mtadumu. Halafu mabadilika nyinyi, ni mke wako, mwisho akuona kama ndugu yake, hawezi kukuepuka. Lakini haya yahitaji uvumilivu na kuelewana. Yahitaji nini? Uvumilivu. Hii ndoa ina kitu chengine. Ndoa ni kitu kigumu sana, lakini ni kikubwa. Siku ukioa ndo wapewa cheti, au hakuna? Cheti changu cha ndoa kiko wapi? Lakini kufaulu kwenye hiki cheti yahitaji miaka mingi. Waweza ukapewa cheti baada ya miezi 6 tu wasikia mwanamke adai talaka. Ni kweli si kweli? Kwa nini adai talaka? Yaweza kuwa wewe huna ulimi mzuri mali. Ulimi huu, mlimi huu mzuri huu ni mali sana kwa mwanamke. Humpendeza yeye unapozungumza, humpendeza unapombembeleza, wakwambia kitu huna, na maneno mazuri pia huna. Kuna mwanamume kazi yake akitoka nyumbani enda nyumbani, akitoka nje enda nyumbani. Akiwa nje dhahikum mil'a fihi, anacheka mdomo umejaa kicheko, lakini akishaingia ndani tu amekuwa ni simba. Mwanamke amesafisha nyumba, mwanamke ameosha nyumba, mwanamke ameosha nguo zako, mwanamke amekutengenezea kila kitu na chakula amekuwekea. Akisahau kitu tu, si hasira hizo na kugombana. Wako wanaume wa hivyo au si? Hawapo. Sasa hii ni tabia, huwezi kufaulu. Mpaka wanawake wa kimwetu wasema, sisi tuwawezapi wanaume wa sehemu fulani. Ukisema naye tu ngumi, kula teke, na ndo mnacho nyinyi sasa hivi.
Mimi wallahi nataka niwaambie, na miaka 34 nimemuoa mke wangu mimi, sijampiga hata kofi. Mimi sisemi uongo, kwa sababu ona, wala mwanamke haelekei na kukutii kwa sababu ya makofi. Ya ulimi tu, macho yaweza kumwelekeza mwanamke kwamba hivi nilivyoangaliwa mume wangu hayuko radhi. Ndivyo sivyo? Sio hivyo, hata jicho lako kuwa pale kaniangalia kimapenzi, kwamba pale alivyoniangalia aniita. Na wewe pia wajua, kwa sababu sikilizeni niwaambie, hii mada mimi nimepewa, lakini na experience. Waona msikiti huu, mimi hapa bila kumtuma mtoto, nikiwa mlangoni, ukitoka ikiwa ni mke wangu umesimama pale, hata hujafanya ishara, ukishaangalia tu vile unavyoniangalia, labda yule aniita, lakini hawezi kuniita kwa kelele. Umenielewa? Haraka mimi nitakuja pale mlangoni, mke wangu vipi? Mbona nakuona kama ilikuwa watumba tumba wewe? Nilikuwa nakuhitaji, umesahau hapa sijui kitunguu, kuna bizari, kuna hivi, pengine simu ameiweka mbali. Sasa nyinyi hamna hivyo. Babu maneno hamna. Hizi ninazozungumza sasa hivi ni akhlaq na mazingira. La pili, nataka niende kifupi na time zinavyokwenda, au sivyo bwana? Katika sababu za kufeli humu mwetu kuna sababu moja hamna. Humu mwetu sisi hakuna nchi iliyo na wake rahisi kama nchi yetu ya Tanzania, na hasa Tanga. Lakini ikiwa nchi hii ya Tanzania iko rahisi na hasa Tanga, lakini pia wanaume wamefeli. Wapi wamefeli? Ndio kitu ninachotaka kukizungumza. Sehemu za nchi nyingine watu wanapata shida, wanafanya mambo mengi kuhusu wanawake kwa neno laitwa ghalaul muhur, mahari yako ghali sana. Ndivyo sivyo? Nchi za Kiarabu, ukitaka kuoa mwanamke wa Kiarabu ujipange, la sivyo hutakuwa na mke, wafika una miaka 50 hujaoa. Hilo kwa huko wakilizungumza ni moja katika kufeli shababu. Kwa nini hawaoi? Kwa nini wanaacha? Ghalaul muhur. Halafu hii kuwa ghali mahari yana shida moja. Siku ukitoa mahari na umetoa ghali, una uchungu mwanamume, una ghadhabu, ukiudhiwa kidogo atakautia ngumi. Hii ni katika sababu. Lakini mwetu katika sababu ya msingi sana ya wa vijana wa kiume, kwanza naanza na vijana wa kiume. Vijana wa kiume kufeli, kuna kitu kinaitwa al-khawfu waraghaba fi tahammuli al-mas'uliyya, uoga na hawapendi kubeba yani yale majukumu. Yani akisikia kuoa anaona kitu rahisi, akishaingia ndani akioa, sasa ile kwamba adaiwa, baba babie mwana lete chumvi, lete limau, lete chakula. Mwanamke si hahitaji kulishwa, hahitaji kuhudumiwa, hahitaji huduma zote. Hili sasa hivi wanaume wengi wanashindwa, na ndio maana wanafeli kwenye kuoa. Na humu pwani sasa hivi ni mno. Mimi nikisema hivi nasema mpaka napasuka. Kuna kijana Ashafika ana miaka 43. Mwingine ana 45 katika vijana ninaowajua. Wengine wana 50. Sasa mtu ana miaka 50 haowi, na sababu za mali anazo. Si mwasema nyinyi ni kazi, kazi anayo, lakini haowi. Humu pwani humu. Sababu yake kubeba majukumu hataki. Kwa hiyo yeye kazi yake anyofoa tu hapa, nyofo nyofo nyofo, aishi. Sasa ukimwambia, wajua ukishaoa, ukioa kuna majukumu. Kuna majukumu ya tarbia. Tarbia tizauja, kumlea yule mwanamke. Mapenzi na huruma. Watu wengi hawana huruma na mapenzi na wanawake. Mwanamke aweza akakaa nje akuita kila saa, ukaona kama akupa shida, kumbe ni kukupenda tu. Kuna mwanamume mwingine aona shida kupigiwa simu hata yuko kazini, na mwanamke huyu apenda uchunguzi. Sio uchunguzi, abiria, chunga mzigo wako. Wewe si amekuoa, umemuoa? Wajua ukioa hata mtu hudhani, hata mwanamke hadhani. Pengine umeozeshwa hata hujamuona mke. Lakini Allah ukishakubali zile kauli za wakubwa na ukakubali kauli za Allah za Mtume kwamba pote ile ambalo huyu mwanamke mimi namuoa, na Allah nitilie mapenzi na utulivu, wallahi waingia wala humjui, unakuta moyo una huruma na yeye na wampenda na waishi naye. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Kuna mazingatio makubwa kwa watu wenye kufikiri. Mbona huyu si ndugu yangu, simfikirii, lakini nampenda na yeye anipenda, muru wa taa. Sasa kuingia zongo sasa la watu wengine. Sasa moja katika sababu wanaume ni kuogopa kule kubeba majukumu, na mwanamke pia aogopa majukumu. Niambie vipi? Ameishi kwao, ana mdomo mno, hataki kutumwa hata na baba yake. Eti kina dada, hakuna mtoto ambaye kwao hapendi kutumwa na kwao, na akitoka hapa achelewa kusudi asende akaambiwa apike, asiende kupewa amri akawa ajifanya bosi. Yote tukisema masuhulia, kubeba majukumu yanakwenda kote na kote. Mwanamme ana majukumu yake. Usifikiri leo hujaolewa una uwezo wa kununua unachotaka na kufanya unachotaka. Ukishaolewa tayari kuna kuwa na hudud, kwa sababu Mtume anasema salawatullahi wasalamu alayhi, law kuntu amiran li ahadin an yasjuda li ahadin la amartu imra'atan an tasjuda li zawjiha wa dhalika li'idhami haqqiha la. Lau kama ingekuwa kuna amri ya mtu amsujudie mwenzie, ningemwamrisha mwanamke amsujudie mumewe. Lakini amri hiyo hakuna tena. Amri ya sijda ishatoka huko nyuma. Walipoambiwa malaika na wale maibilisi, maibilisi wakakataa. Nabii Yusuf alivyoota, inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Siku ilivyokuja ile ndoto ilivyotimia, la wale walipotoa heshima, akasema hadha ta'wilu ru'yaya qad ja'alaha rabbi haqqan. Wale wote wakasujudi, wakaomba msamaha. Baada ya pale hairuhusiwi hata hizi dojo mnazocheza hemi alafu wazama hivi ni haramu, kwa sababu kule kuzama maana yake nyinyi mna khudhu na inhina na sajida. Sasa Mtume asema law kuntu amiran li ahadin an yasjuda li ahadin, Ingekuwa kuna amri ya mtu amsujudie mwingine, la amartu mra'atan an tasjuda li zawjiha, ningemwamrisha mwanamke amsujudie mumewe. Sasa hii mwanamke ameingia kwenye majukumu sasa, hahitaji taa. Kwao ilikuwa amaliza visigino kwa safari za umbea huko kwao, kila saa atoka enda masiwani shamba, adanganya huyo, enda Sahare, akitaka kupigiwa simu atoka nje. Mwanangu, mbona wewe ukipigiwa simu atoka nje? Mara amkimbia mamie. Sasa akishaoa mambo yale hakuna. Sasa hapa ukioa, katika watu wanafeli sasa hivi, wake wa zamani hawako hivyo. Hawa makungwi hawana wajualo, lakini zile amri ilikuwa wasichukua. Lakini makungwi wakati wa Mtume ilikuwa wanajua maswala ya sheria. Hata katika wakati tulionao, Allah amrehemu Sheikh Muhammad Ayubu rahmatullahi alayhi, katunga kitabu cha sema ni vizuri ukipate mwanamke, Taalimul Banat fi Adabi Zawjat, kuwafundisha wanawake adabu za waume, yani maisha. Kuna walioandika Tuhfatul Arus, ni kitabu adabu zafaf, yatakiwa mvisome mvijue. Taalimul Banat adaba azawjat, kuwafundisha wanawake adabu za nini, za hawa wanawake, jinsi ya kuishi na waume zao. Sasa watu sasa hivi hawana. Kwa hiyo akiingia ndani ya ndoa hii sasa wanafeli alkhawfu waraghba fi tahammuli almas'uliyya, hofu na kupendelea kubeba majukumu. Swala la pili, vijana wanafeli, wanasema azmatu thiqa baina shababi washabat, kutokuaminiana wanaume na wanawake. Pengine mwanamume alikuwa na tamaa, akimuoa huyu mke atamkuta ni mwanamdogo, mwanielewa vizuri. Lakini alipoingia usalama nje, basi ndani mbu moja kwa moja, yule mwanamke ajua mambo yote. Hakuna hiyo. Hii bwana, nataka niwaambie hasa nyinyi wanawake, wallahi wanaume wanavumilia tu kwamba basi maadamu nishampata na ndio choice yangu, rangi yake na figa yake, na anitii, anatwaa na amejilazimisha na dini, wacha nivumiliane naye, niishi naye, na nitatoa watoto wazuri nikizaa, na ananifuata dini. Hili linawafanya wanaume wavumilie. Lakini maadamu alikukuta kuna mwenzake alishapita, sio kwa kwamba aliwahi kuolewa, alipita kwa zigzaga. Hii hapa ni azmatu thiqa baina shababi wa shabati. Ndoa zinafeli, utakuta anakaa na wewe, wewe waona mbona hanipendi, kumbe anakaa kwa tahadhari, mbona huyu mmemkuta hivi. Na sisi wanaume tuna shida nyingine, tuna tabia ya ushenzi. Nisikilizeni vizuri, umeoa mtoto wa watu, ukamkuta mwana mwari mdogo hakupenda, siku akuoa wamuoa, apiga ile picha, avaa kepu pia kuegemea, au nani wake, kumbe wewe wakaa naye ushakula utoto wake, alafu wamuona yeye ni bwege, wamuona yeye ni mpumbavu. Yule atajuta. Kama kuna aliyowakataa atakuwa asema ndani ya moyo, na waambieni mimi afadhali ningekuwa fulani nikaanza naye, nilimkataa bure nikamtayariza, kumbe najalipa jitu ili jishenzi, hata halijui maana, lisojua maana, haliambii maana. Sasa hii ni katika sababu ya msingi, azmatu thiqa baina shababi wa shabati.
Sasa hivi kuna sababu nyingine zimeingia, lakini hizi zilizoingia kwa sababu ya ubwege wa wanaume. Wanasema adamu tawafuri furasul amali, kwamba nafasi za kazi sio nyingi. Umenielewa? Wanaume na wanawake. Mwanamume naye mwanamke asema nitaolewaje mimi sijapata kazi? Mwanamume si atanitesa kama sina kazi yangu. Ipo haipo? Na wewe nao walalamika huna kazi. Mimi na dauti swala ile. Vijana wa kipwani wamejiachia mno. Nisikilizeni vizuri. Hapa wagoshwa ndima wapo? Hebu wanyoshe vidole. Wagoshe. Nyosha bila tabu. Je, jamaa zangu wa Pemba wapo? Hebu wanyoshe vidole. Hawa ni wanaume sana. Niulizeni swali. Hawa yani hivi ilivyo wana fikra ya kazi ya miradi. Umeshasikia? Wakitoka wana viubao, wauza machungwa, wauza vitu gani, alafu wanaekeza. Umenielewa? Wanaekeza vihela, wana vibubu. Yaani mimi nawaambia with experience, vijana wa Kisambaa na Wapemba ni watafutaji. Umeshasikia? Mimi sisemi na kueleza hivyo, ni watafutaji shekhe. Wewe nenda barabara ya 15, yote imechukuliwa na Wagoshwa Ndima. Sisi hatupo? Tupo. Mbona nyumba zishachukuliwa? Wamekuja hapa na waambieni hili liko katika wakati huu twasema hamna kazi. Wallahi wamekuja hapa wanalala stendi Wagosi wa Ndima. Lakini walikuwa Mgoshwa Ndima ndima mateo jioni mahesabu wanachukua mkokoteni. Kuna bwana mmoja wa Kihumu ashafariki, ilikuwa aimba nyimbo bwana katika ngoma chafu, asema hivi, asema mikokoteni wenyewe ni Wasambaa, Wadigo mtaweza wapi? Maneno hayana maana kwamba hawa walikuwa ni watafutaji. Sasa hivi na waelezeni azma hii, wasema hamna kazi. Wasambaa wengi wana mafuso, viwanja vyote unavyovisikia vya masiwani shamba. Kuna watu mtu alinunua viwanja 40. Kazi yake ana kijimkokoteni, ana machungwa, ana matunda, azungusha, aekeza. Akianza kujenga anunua bati mbili mbili. Ushasikia? Ndugu zangu wa Kipemba nao wana mithali, ni wachapa kazi, asema masika si mvua, masika njua kutua, chajio hujakijua. Hii mvua si masika, lakini jua limetua, chajio hujakijua ndio tabu. Kwa hiyo anahangaika, ni mvuvi. Wameingia wote mu vijijini, watu wasema da, vijiji vyote vishavamiwa na Pemba, wana kijiji chao, mwana maua, mwana nani, wale wanakwenda baharini. Mwanamke kazi, mwanamume kazi, mwanamke kulima, mwanamume avua, wanatafuta. Baadaye wana mabanda mazuri wamejenga huko. Nyinyi mmelala, mnalala kwa dada zenu. Kazi yenu ni kutafuta mapikipiki mkaumua vifua, halafu mkaenda kwenye vigodoro na vijamvi. Wallahi nawaambieni, sikilizeni. Mimi nawaambieni ukweli. Mimi naenda barabara 15, watu wangu wa karibu sana Wagoshwa Ndima.
Hata vijana wa Kipemba wakienda pale ni shekhe, mtilie pumba, mtilie wali. Mimi siku hiyo nanunua nyama kila Ijumaa. Ijumaa nakula nyama, Ijumaa tu nakula nyama na pilau, na ili wanangu wazoee pilau. Siku zaidi wanakula biriani. Mimi umenielewa? Naenda pale pale nachukua kilo huko kilo. Akaja kijana mmoja, ni mgoshi wa ndima huyo, akanambia, shekhe, leo nimeamua nikununulie nyama, chukua aina yote, steki na nini. Kilo zangu ni 2, kilo napita pika kilo 2.5, basi naongezewa ya 3. Hawa kwa sababu ni wachapakazi, nakwambia nenda kwenye misikiti yote wanaolipa kodi za maji, ushasikia, wanaolipa za misikitini, wanaotoa michango ni wagoshwa ndima na vijana wa Kipemba. Jamani, maneno nisemao ni kweli si kweli? Wewe ukiambiwa mchango hutoi, ukitoa toa sumni. Sasa hii azma ya uchumi hii kuwa hakuna kazi ni dhaifu, kwa sababu sehemu kama Tanga kazi ziko nyingi. Mimi nimemuona mwanadada afanya kazi serikalini, ameacha kazi kwa kufuga kuku wa mayai. Mwanielewa vizuri? Kwa siku anatoa tray 6, tray moja shilingi 10,000. 10 mara 6 ni ngapi? 60,000. Na ana mumewe afanya kazi. Kwa hiyo atoe gharama 20,000, 40,000 zimekaa hazikukaa. Sasa matokeo yake kesho ni tajiri. Wewe una eneo kubwa la kwenu la kurithi, wasema mimi siwezi kukaa shamba, mimi mtoto wa mjini, barabara za namba. Sasa wewe utaoa eh? Ukioa wafeli, kwa sababu huwezi kujituma. Na mtoto wa kike yoyote ambaye umemuoa na watoto wako wakwambia washa mtoto mafurahi, shutu ujibu ghawadhi ndio itendekeke kazi. Kazi kwa ubazazi mambo hayatakuwa. Ukiwa huna mwanamke kila siku akwambia lete, mimi sina, wajua mke wangu sina, ataka akulishe wewe. Siku moja atakuja kwambia maneno utapasuka, utaona ujipiga, kwambia nyoo, kwani wenzako si wanazo? Nyoo, sikiliza hili neno nyoo, wenzako si wanazo, wazipataje wanaume? Haina shida, acha. Kwa hiyo hii moja katika tawafuru la amali ni kwamba sisi si wachapakazi wengi, lazima tubadilike, kwa sababu moja ya kumdhibiti mwanadada, umeshasikia, ule naye ndani, usichoke kuishi naye na maisha yawe mazuri. Na Allah tuwafikishe tuwe tuna mioyo ya kubadilika, sio mioyo ya kwenda kucheza tu miziki na nini basi ukaogopa. Hii ni hali ipo. Jengine pia, vijana wa kisasa hawako tayari kujenga familia. Sisi tulivyoleleka tumekuwa tunataka tujenge familia, uwe na familia yako yenye kukusikiliza, yenye maadili unayotaka. Vijana wengi humu hawana fikra hiyo. Sasa hii nayo inafanya vijana wanafeli. Wakati huo huo walitakiwa vijana waelewe azawaju huwa al-alaqa alwahida allati satuhaqiqu lahu alqarar an-nafsi. Kuoa ndio kitu pekee kitakachokupa yani matamanio na matulizo ya nafsi yako. Sasa watu sasa hivi wamechukia, wasema kuoa sasa hivi ni balaa. Hawa wanawake wote wako tayari waolewe, lakini sasa hivi nataka nikwambie wanawake wengi hawataki waolewe na vijana kwa sababu ya mashakili. Nyinyi nanyi mwapenda kupiga mno, yani mawaidha yenu nyinyi sio kusema. Nataka nikwambie wallahi, mwanamke anaelekea kwa maneno yako.
Na vitendo vyako. Ukiondoka sema huyu mbaba yuko sawa sawa, huyu mwanavulana ana huruma, ana imani. Nyinyi sasa hivi imani imewatoka. Halafu jengine, wanaume sasa hivi wana kitu kinaitwa albatala. Albatala waitwa ubwege. Ubwege wa vipi? Ataka alelewe. Mwanamke ndo anataka yeye alelewe na wewe, awe na tarbia. Wewe wajisifu kwamba mimi sina wasiwasi bwana, hata nikikosa mimi mke wangu ashatengeneza kila kitu. Sasa ashatengeneza kitu, na wewe ni arrijalu qawwamuna ala nisa, wewe ndio msimamizi. Ametengeneza, ametoa wapi? Sasa vijana sasa hivi wanafeli kwa sababu hiyo. Katika jengine, mwanamume saa nyingine haowi kwa sababu ajiona ukioa atakiwa uwe mume mwema, na mimi sijafikia ule wema. Hao asema bado kwanza, huyo nitakumua hata hajazaliwa, kwa sababu hajaamua kuacha ujinga wa barabarani. Nayo hilo ni katika linalofelisha ambalo wanalisema alkhawfu an yakuna zawjan salihan, anahofia asiwe yeye ni mume mwema. Na hawa wanawake ukishamuoa pia anatazama tabia yako wewe. Kama wewe si mtu mwema, huenda yeye ni mtu mwema, ikawe ni sababu ya kumbadilisha. Sasa kufeli sasa hakubaki kwako wewe. Wewe si mwema, halafu umemchukua mtoto watu ni mwema, wambadilisha kwa uovu wako. Inaambiwa ni alkhawf, ni hofu sasa hii, an yakuna zawjan salih. Katika sababu nyingine za kufeli, adamu thiqa fi nafs wa adamu aliqbali ala alhaya, kuto kujiamini na kwamba wewe huko tayari kupambana na maisha. Sasa wanaume wengi sasa hivi si wapambanaji, wallahi wal iyadh billah min dhalika. Wengine utafikiri maduyuthi, yuko tayari mtu kumpeleka mwanamke kwenye sehemu nyingine ili naye apate hela. Sasa hapa sisi twafeli, wakati mwanamume mara nyingi anakaza na anakazana kuhakikisha kwamba yeye atakuwa mume nyumbani, atakuwa mtafutaji. Mimi ninavyoamini katika sehemu tunazofeli sasa, wanaume wana maneno, lakini haya maneno mimi nasema ya kijinga. Mimi hapa napenda mwanamke awe ni goalkeeper. Sijui wewe Abubakar. Wajua hii lugha mwanamke goalkeeper? Yaani mwanamke akiwa goalkeeper kwako wewe ndo atakuwa na sama wa taa. Ndio ile neno la Mtume, lau kuntu amiran li ahadin an yasjuda li ahadin la amartu imra'atan an tasjuda li zawjiha. Lau kama mimi ingekuwa kuna amri ya kumwamrisha mwingine amsujudie mwingine, ningemwamrisha mwanamke amsujudie mumewe. Yaani mwanamke uzuri awe goalkeeper. Niambie nini maana goalkeeper? Sababu yake we mwanamume uwe una vitu, una vigezo, una huruma, una mapenzi naye, halafu we ni mtafutaji. Kwa hiyo kama we ni mtafutaji, una huruma naye, anachotaka utampa, anachotaka utampa. Mimi nimetakiwa michango, huchukii. Sio sema mambo ya michango michango, kwa sababu yule anakwao. Ana umwachie, wewe umepata, mwachie chochote kitu. Ana mama yake atamuomba jambo, hakwambii wewe. Kama ana kibubu aweka, mwache aweke. Kuna haja ambazo wewe hatakwambia, lakini atazitekeleza. Lakini wewe mwanamume unasikia raha. Mimi binafsi wallahi, nikiwa sina nasikia unyonge sana, mke wangu ametaka jambo alafu sina hela.
Lakini napenda analolitaka nitekeleze. Na hapa unyumba utakaa vizuri zaidi. Mmenielewa vizuri? Sasa wanaume wengi wa kisasa hawapendi tabu hii. Anamfikiria mwanamke asema, mimi nikimpa hela akiweka atanipanda kichwani. Atakupanda vipi na wewe ndio unaitoa? Arrijalu qawwamuna bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Kwani nyinyi hamjaona wanaume wananunulia wanawake gari? Hamjaona wanaume wananunulia viwanja na kuwajengea nyumba wakasema washa, washa mama na furahi? Sasa sisi wanaume tunafeli kwa sababu nyingine, hatuwaoni kwamba wanawake ni wenzetu. Umenielewa? Yaani kuna watu wanakaa na wanawake wanaona ni watumwa zao, wanaona ni vikaragosi, wanawaona wanawake ni watu wa kuwatesa. Kwa hiyo sisi wanaume nasi tuna changamoto, tunatakiwa tubadilike, tuwaone wale ni wenzetu, tena wenzetu wenye maana. Mmoja katika wenzetu, nani anayekuzalia chema? Si watoto, ni mwanamama, au sivyo? Nani anayekuhudumia ukawa vizuri? Ni mwanamama yule ambaye ni mkeo. Sasa umuone ana maana. Tayib, umepewa nafasi zaidi ya moja, lakini hata ukiongeza nyingine, lakini yule wa zamani usimdharau. Umenielewa? Sisi katika wanaume wengine akioa fikra yake, naoa alafu yule nitampiga teke ende zake. Kumbe kaja kwako hana hata mtoto mmoja, ana watoto watano. Waoaje halafu wanafikra ubaki na yule uanze upya na yule umtupilie mbali. Halafu je, kule kuongeza si sunnatullahi fi khalqihi na sunnati rasulihi, si sunna ya Allah na mtume, au sivyo? Fankihu ma taba lakum mathna wa ruba. Wao watakasirika, ndivyo walivyoumbwa. Kuingiliwa ni jambo gumu, lakini kwenye utunzaji yule umthamini na huyu ufanye nini? Umthamini. Sio huyu ampiga kibao yule kule wenda cheka. Hilo ni jambo la msingi, na vijana sasa hivi mambo hayo hawayawezi. Wanapenda kusifiwa, ana mke zaidi ya mmoja, lakini mmoja anakula kigongo, yani anaumia, yule mwingine ndiye anayekula raha. Kwa hiyo hayo nao yatakiwa sisi tubadilike. Halafu katika vitu ambavyo wafeli wote vijana na wanawake, watoto wa kiume na kike, kuna kitu alikhtilafu fil aulawiyat. Kuna mtu achagua nani mbora, huyu nimechukua lakini sio like yangu, hafanani na mimi. Umenielewa? Sasa ukawa mwanamume umeoa, umekaa na ule mwanamke, mwisho ule mwanamke achoka tu, akukimbia, hakutaki. Ipo haipo? Pengine siku zile alikuona kama mzuri mzuri, una kazi kazi, sasa hivi umebadilika, kuona wazeeka, kuona vipi. Sasa ile khilafu hii nayo inawafanya wanawake na wanaume wanafeli. Au uko naye kwa sababu yule si ulimuoa alikuwa mwembamba, au sivyo? Sasa wewe umempa chakula vizuri, umemzalisha, amenenepa, sasa usimbughudhi. Umenielewa? Wanaume tuna tabia ya bughudha kwamba siku hizi limekuwa jinene, wamdharau. Wamdharau vipi? Kwani huyu si alikuwa mwembamba, unaonepesha si ni wewe? Sasa umthamini na unene wake vile vile. Sasa mwanamume akishamuona yule yuko vile, atafuta mambo mengine ili kumuudhi yule mwingine. Sasa hii ni ikhtilafu fil aulawiyat, yani kutafuta ule ubora. Sasa Wanakhtalifiana, mimi sikutaka hivi tena, amjibu analotaka. Ukijiona umechoka pia chukua panya wako uende zako, mimi nitapata sakani nyingine, nitakaa nianze upya mimi. Haya ni maneno machafu kwa vijana wa kiume, na si vijana wa kiume, hawa wanawake pia nao wapewe pongezi, watuvumilia hawa kuliko maelezo. Na ndio maana nikawaambia usione hivi vidirisha na milango, majumbani kuna mambo. Uvumilivu wao na uvumilivu wako ndio mtaishi maisha. Waambiwa kufa kuzikana, kila mmoja amvumilia mwenzie. Usiwe na tabia ya maneno mengi, naye pia asiwe na tabia ya maneno mengi. Vile vile sasa hivi katika kufeli niligusia na lisema tena, kuna natija al-awdha al-iqtisadiyya. Hili nalo lina athiri matokeo ya mazingira ya kiuchumi. Tokea umuoe mwanamke asema hatuoni maendeleo yoyote. Umenielewa eh? Na wewe saa nyingine unatashaum, tokea nioe mke huyu biashara zangu zaharibika tu. Hizi ni dhana mbaya, muelekeni Allah, badilisheni. Na kwamba yeye uchumi haendelei na uko naye, vumilianeni, laalla Allah, pengine katika huo maisha yenu mnaokwenda mbele mkafanikiwa. Mafanikio ya kwa aina mbili, mwaweza nyie mkafanikiwa, watoto wenu wakapata kazi, wakawajengea nyumba, wakawapa chakula vizuri. Pia kusiwe na mabadiliko ya wanawake. Wanawake mwana waweza ukaishi naye, akishaona wale watoto uliozaa nao wako vizuri, mwisho abadilika. Msimpe hela baba yenu. Baba yenu mkimpa atakwenda oa mke mwingine, hela nipeni mimi kwa sana. Sasa hivi vyote vyahitaji uvumilivu wa wote wawili. Hizi ni katika sababu ambazo nimejaribu kuwaambieni. Sehemu ya uchumi, mwanamume kaza buti, naye akaze kuweka ili mambo yenu yawe mazuri, na pia dua zake kwako ni muhimu, na wewe nawe uwe na ukweli, usiwe wakaa na mwanamke kiunafiki. Ukikaa naye kikweli kweli, Allah atakutilia taufiki, kwa sababu akitoka kuombea dua. Inshallah Allah atuletee kheri na baraka. Mimi nataka niishie hapa. Wa hadha sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Mwisho ni saa 12 kamili. Mwisho 12 kamili.
Mbili za maswali
Kwa hiyo bado dakika 13. Bado dakika 13.
na zimebakia robo saa.
Sawa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khairan. Sheikh, Allah akulipe kila la kheri. Allah akulipe kila la kheri. Ajalie hii kazi uliyoifanya ya kutuhudhurishia hichi ambacho amejalia Allah tabaraka wa taala katika mizani ya mema yako yauma yaqumu alhisab. Katika wasaa huu uliobakia tutatumia katika kuuliza maswali. Tutatoa nafasi mbili kwa kina baba, kadhalika nafasi mbili kwa kina mama. Kwa hiyo kina mama mnaweza kuandika maswali yenu mkatuwasilishia hapa kwa njia ya karatasi. Upande wa kina baba, kwa wale ambao watakuwa na maswali, nafasi ni mbili. Naam, tafadhali.
Naam. Kwanza Sheikh, Allah akubariki kwa anwani, hakika ni laiki kwa vijana, lakini swali langu mie ni nukta ambazo umezigusia, na Nishauri ya kwamba mfano wa vijana waliopo katika maahidi hizi waweze waendane na mfano mabinti katika maahidi zingine. Hili jambo litakuwa ni rafiki zaidi. Lakini kuna neno huwa napenda kulizungumza kwa Kiingereza, experience, ni kwamba tafiti zinaonyesha, yani mfano ukienda kumchukua binti aliyesoma katika maahidi, ni wachache sana ambao wenye kubaki katika ndoa zao. Tafiti zinaonyesha hivyo, kiasi ambacho tunachelea ni nini tatizo haswa linalopelekea iwe sura ya ndoa ya mfano wa binti aliyopitia katika maahidi na akasoma iwe katika namna hiyo. Na pili, kusema kuwa waoane mfano kama wale ambao wamepitia katika maahidi, maana wanaendana, hili jambo limekuwa gumu sana. Sijajua upande wa kiume wengi sana huonyesha utayari wa jambo hilo, lakini upande wa kike ni wachache sana wenye kuwataka hawa ambao wamepitia katika nini. Sasa nasaha zako, maana wengine wapo hapa, una wanasihi vipi hao waweze afikiana na haya? Maana ndio kama ulivyotuambia kutuahidi hapa kuwa msipofanya hivi yanatokea mengine ambayo ni ya balaa zaidi. Lakini alhamu zaidi ni hili la kwanza, tatizo ni nini haswa la kuwa huyu kapitia katika maahidi kasoma, lakini akiingia kwenye ndoa inakuwa ni balaa?
Mimi naona tatizo ni moja. Hawa wanavyoishi wanawake wanaona sasa hivi wanaishi hako kwenye raha, wako kwenye mateso. Sasa kwa bahati mbaya, sijui ni dunia nzima au ni mwetu tu, sasa hivi dini imeiachiwa mashehe na maustadhi. Sasa nyinyi wengi mna njaa. Yaani mimi nawaeleza ukweli ulivyo. Yaani kwenye utafutaji, ndio maana nikawatajia, waangalia wagoshwa ndima na vijana wa Kipemba pamoja wanasoma, lakini watafutaji mno. Sasa yule pale hana mawazo umuoe wewe, kwa sababu ukimuoa wewe kama kwao sasa hivi anywa uji, ataendelea kunywa uji, na mambo yamebadilika. Sasa yule pale anamuwaza mfanyabiashara hata kama hana suna. Allahumma atokee katika wale mwenyewe yule nampenda hivyo hivyo, tutaanza maisha. Wengi wanawake hawako hivyo kwenye kuanza maisha. Hawa wataka maisha iende mbele kwa mbele. Tafiti hiyo jawabu lake ni hili. Umeshasikia? Sababu yake wengi hapa katika maisha wanaishi maishi kwa tabu. Sasa ataka akitoka pale aishi maisha arelax, awe aona raha. So ukiwa na wewe mlala hoi hapa wewe. Hiyo ni sehemu moja ninayoiona mimi. Sehemu ya pili pia wewe yaweza kuwa takio, lakini wapimwa tabia zako. Kwa sababu vijana wengi wa kiume waliojipamba na mambo ya dini, lakini hakika yake kwa ndani hana dini chembe, ana dini maneno tu. Sheikh yeye asema wengi amekuja amlaghai mtoto wa watu, yuko mutaasi tu, ataka amalize, aona raha naye aolewe. Akishamuoa tu atakwenda mpiga mpaka tena mwisho. Shekhe wapigiwa simu, shekhe bwana yule alinioa aonyesha ana suna, lakini anipiga sana, sasa ameniacha, nitaka nirudi chuoni nisome tena. Sasa ndio maana nikamwambia tubadilike kitabia, tarbia. Saa nyingine mwanamke aweza akakutaka huna kitu, lakini akakupenda kwa tabia yako na ulivyokuwa umuungwana wa tabia. Kwa hiyo tubadilishe tabia, tuwe na akhlaq. Na ndio maana nikasema yale maneno innamal umamu al akhlaq, umma ni tabia. Sasa tafiti zinaonyesha hivyo, wote hao wasema wataka maendeleo.
Na kwenu nyinyi mkikaa nao mwadharau, hawapati maendeleo. Sasa sisi tubadilike nasi tuwe twasoma dini, lakini tuna fikra ya maendeleo. Pia nasema kwamba wenye uwezo sasa hivi wamewaachia dini mashehe na waalimu. Haki vipi? Kazi zetu hazina mishahara, zinakujitolea tu. Umenielewa? Kumbe hii kazi za mishahara, kazi ya mishahara yao wao matajiri. Lakini leo ukiwa na kuku kuchi apigana tu, kuku atauzwa 300,000. Ni kweli si kweli? Leo ukiwa na mtu kama Dula Mbabe atapata gari bure na atapata nyumba. Sawa? Lakini ukiwa na ustadhi mzuri wa kusomesha dini na shekhe mzuri wa kusomesha dini, kupata hifadha za kwamba shekhe aenziwe au ustadhi aenziwe imekuwa ni tabu. Nayo pia tuwaombee walio na uwezo, matajiri wetu, Allah awabadilishe waipende dini, na hii ni ulimwengu mzima. Leo nataka mtafakari kitu. Sasa hivi kuna timu za mipira ziko Uingereza. Mimi ni mshamba sijui zaitwaje na zaitwaje na zaitwaje timu. Basi hawa watu wenye pesa ambao ni viongozi wa Kiislamu wamedhamini timu nzima. Mcheza mpira kwa wiki analipwa karibuni bilioni 2. Ni kweli si kweli? Shekhe gani anayepiwa kwa mwezi tu 500,000 au 700,000? Na yule ni mcheza mpira duniani, lakini shekhe acheza mchezo la kuandaa watu wabadilike, wawe na tabia njema, haonekani. Sio hivyo ndugu zangu katika imani. Sijui, naona hapa pana afadhali Maadi Imam Shafi. Maadi nyingine watu wanalipwa kwa mwezi ambao wajitolee, alipwa laki na 20 asomeshe. Ni kweli si kweli? Lakini watu walionazo si wapo? Nani anayetoa mchango? Kwa sababu ili wewe ukae na mke vizuri, atakaa kuone na yeye apata. Baibui avaa zuri, kiatu avaa vizuri, kichwa nini anachokitaka akipata, nyumba makaa nzuri. Lakini kuna watu wameshindwa na maisha, wadaiwa kila siku. Sasa hizi ndio changamoto hizi, tuziombee dua na sisi tubadilike, na mafao yakija yaenee watu kwa uwezo wa Allah. Na mimi naona hili ni katika changamoto, lakini Allah tutulie salama.
Naam, swali jingine upande huu.
Mmoja tu akishamaliza.
Tafadhali. Ngoja tumpe huyu wa karibu. Sheikh. Twende Sheikh.
Naam, jazakumullahu khaira kwa faida ambazo Sheikh umetupatia. Tunaomba Allah ajalie katika mizani ya mema yako.
Amen.
Mengi tumeyapata, lakini kuna neno hili wengine huenda likawa mtihani. Kungwi. Huyu kungwi ni nani? Jazakumullahu khaira.
Huku mimi nimesema chandama, yule mtu ambaye ni mwaminifu atakupa mafunzo ya jinsi ya kukaa na mke na mwanamke, yule mtu ambaye, lakini nimesema wawe ni katika watu waliosoma sunna. Nikasema Sheikh Muhammad Ayubu Allah amrehemu ametunga kitabu hasa Taalimul Banat li Adabi Zawjat. Sasa kuna watu wanaupenda Uislamu na wana dini, wanampa maelekezo yale ya Kiislamu ili uishi na mume uwe na tabia kadha, haya mambo haya mume hayapendi, au amwambia mwanao mambo haya mwanamke hayavumilii. Mimi kwa mfano nina kitu nawaambia vijana, ukiwa katika kichwa chako una maamuzi atakuoa mke mwingine na yule akupenda, usipende kumwambia wewe bwana mimi nitaoa. Usiseme maneno hayo.
Mimi nitakuacha kwa sababu ona neno nitaoa nitakuacha, yeye naona kuwa hapendwi tena. Na ukimwambia nitakuacha kwamba wewe ushachoka naye. Sasa mimi naitoa hivi, mimi ni mfunza kungwi, manake ni mtu anayekufunza, sio ule ufunzaji wa haramu ule. Upo kuna kungwi mwingine wafunza haramu, amwambia mwanamke, bwana, mwanamke kama mafiga matatu, ili hapa ndo mume wako, hawa ni wa nje. Hiyo ni haramu. Umeelewa? Ni yule anayekufunza, na aliyetangulia ajua zaidi. Mimi nililetewa mtu hana tabia tu, kabla hajaoa akaamba mfuate shekhe, wiki mbili wiki tatu, akawa anauliza maswali, mimi namjibu jambo hili mke halipendi, anapenda namna hii. Ni sharti vitu vingine lazima umpendezeshe, usiwe wamuudhi kila saa, namueleza moto mzima. Akaoa, amekaa vizuri, lakini kitu kimoja tu cha muharibu sitaki kusema, lakini ndoa iko vizuri. Sasa yatakiwa mwanamume upate mafunzo kwa kina mama. Hajaleta kina mama.
Naam.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Swali langu mimi Sheikh ni kwamba sasa hivi ni kweli maisha kila mmoja anataka katika ndoa yaweze kuwa ni mazuri na anapenda aweze kupata yule ambaye atakuwa ni munasibu kwake yeye. Lakini hivi sasa inaonekana kwamba kuna baadhi ya wanawake lakini pia vile vile na baadhi ya wanaume wanakuwa na zile tabia za kutengeneza. Yaani tukisema kwamba kuchagua yule ambaye ana dini, utakuta mwanamke ambaye ana tabia za kujitengeneza za kidini ili mradi kwamba apate kuolewa na mtu fulani, ama mume ana tabia za kujitengeneza kidini ili mradi apate kumuoa mke fulani. Sasa unaweza kukuta kwamba kijana mashaallah alikuwa anataka kweli mwanamke ambaye ana dini na mke kweli na binti kweli alikuwa anataka mwanaume mwenye dini, lakini baada ya hapo akaja kuingia katika kumbo hili la kukutana na huyu ambaye alikuwa na tabia za kutengeneza, na yeye akiwa anajua kabisa kwamba huyu ana dini timilifu. Sasa ni ushauri gani ambao unawapatia hawa ambao kabla ya kuingia wakakumbana na misukosuko kama hii, ama washaingia tayari katika misukosuko kama hii? Alikuwa anataka kuchagua yule ambaye ataendana na yeye, lakini kashaingia kwa yule ambaye alikuwa na tabia za kujitengeneza. Maana sasa hivi imekuwa ni dhahira ambayo iko wazi kabisa na dhihiri.
Hili linatokana na kosa moja, hatukufuata miongozo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaume wengi wanaponzwa na mapenzi yao na wanawake wanaponzwa na kupenda kwao. Ukamwambia huyu mke umemuona umempenda, lakini fanya istikhara, fanya Allahumma inni astakhiruka biilmika wa astaqdiruka biqudratika innaka anta allamul ghuyub Allahumma in kanat hadhihi. Wamwambia sasa baada ushaswali istikhara, mimi nakuomba khiari, nimemuona mwana fulani naonekana na tabia nzuri, lakini kabla kujiingiza kwenye jambo hili siku tatu hata miezi mitatu hata miezi miwili au mwezi mmoja, akiwa huyu mwanamke ana kheri kwangu mimi fi dini wa maashi wa akibati amri, katika dini yangu na maisha yangu na mwisho wa umri wangu, basi huyu mtilie mkononi. Ushasikia? Sasa sisi hatufanyi. Wamwambia mtoto, bwana wewe umemuona kijana mashallah mtambo mzuri, lakini fanya istikhara. Amwambia Allah, basi hata kama ni mbaya mbadilisha awe mzuri. Ndio anapoingia sasa wewe ikawa yale mambo hayawi, wewe ni Simba mwenzio ni Yanga. Hapo ndo tulipokosea sisi. Hapo tukosea wanaume na wanawake. Sisi sasa hivi tukishapenda tusikii neno. Twasahau pia kwamba kuna kufanya istikhara, kumuomba Allah. Kweli wewe umechagua, lakini taka chaguo la Allah. Na ukiomba hivi akikuelekeza yule akwambia, bwana mimi kila nilivyoomba naona nina wewe, na wewe kila ukikaa wamuona ye, ingia. Hata kama kuna vitu vingine ukiingia Allah akuletea baraka. Hii ndio hali tulionao sasa hivi.
Na
Shekhe, nyongeza tu pia hapo, ukiacha istikhara kwa Mwenyezi Mungu, pia hata hawasikilizi wazazi wao wala wakubwa zao wakawashauri wakawaelekeza. Yeye mwenyewe kashaamua ndo yeye.
Nyingine hilo supplementary asema ukiacha hiyo istikhara pia hao wote wawili hawasikilizi tena baba yake wala mama yake, kwa sababu ona, sikilizeni niwaambie, wewe kila unavyochagua mke hutanishinda mimi baba yako. Umenielewa? Hata nyinyi wengine waweza ukanifuata, kweli ndugu yangu umeona pale, lakini pale hapafai. Sasa kuna nyingine naweza nikazitaja sababu kwa sababu ya kadha kadha, nyingine wala sikutajie. Sasa wewe huangalii lile neno, uangalia fasalim fakhariki, maadamu shaingia wacha tu tose chombo. Sasa hiyo tosa chombo ndio enda kutana nayo uliokatazwa nayo. Haya, tuendelee kina mama, tuwape nafasi yao nao.
Naam. Anauliza hapa kwa mwanamume ambaye anataka kuchumbia mwanamke, ni sehemu zipi ambazo anaruhusiwa kumwangalia, na inapotokea labda amemwangalia hakumpenda, je, anaweza kujivua katika hilo ama vipi?
Nani aweza kujivua?
Yaani huyu aliyokwenda kuchumbia, kwamba ni sehemu zipi za kumtazama huyu mwanamke?
Huyo alikwenda kuchumbia, kwanza inavyotakiwa kabla yeye kwenda atume dada zake, kwa vile wanawake wenzie watamwangalia mambo mengi ambayo kwao si haramu, au sivyo? Kwa sababu katika aya ya hijab, katika walioruhusiwa amtazame mwanamke mwenzie ni mwanamke mwenzie, au sivyo? Au nisaihinna, kwanza wao ndio watakomletea ushawishi, bwana kile kitoto kilichokuja bwana kizuri, haya kina mpago mzuri wa nywele, ushasikia eh? Kina mguu wa mgomba, ukitazama tindi za mikono, wewe waletoa ushawishi. Sasa wewe cha kwenda kuangalia vitu ambavyo ni haramu kwetu sisi ni uso na masikio na mikono na miguu, haifai kumuona mwanamke. Sasa pale wewe kama mwanamume vitu hivyo waruhusiwa. Ushasikia? Kuliona sikio lake si haramu maadamu atakuwa wa kweli, mpaka iwe una azma ya kweli. Kwa nini? Waweza kupewa mke kumbe amejifunika, amekatwa sikio. Ushasikia? Kumuona uso, uso una mambo mengi. Uso una macho, uso una pua, uso una meno, uso una midomo. Wala asitie marangi wala nini, asiparwe. Lakini mwanamume wenda pale kama alivyoambiwa Jabiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akimvizia mke kwenye tundu za milango, yani yule anayemtaka. Fasawabtu nadhara, amtazama mpaka anavyokwenda yeye mwenyewe hajui. Mayadu ila nikahia, kitu ambacho kitamfanya yeye ampende kwa kumuoa. Kwa hiyo ukiona macho yake, umeona pua yake, umeona midomo yake, umemuona hana mapengo, umenielewa? Umemwona amevaa amejistiri, lakini wanaume wanaona sana. Yuko kwenye jilbabu naye asema ule mtambo ni mzuri. Je, amepunguza nguo? Umenielewa vizuri? Umemuona mguu, umemuona tindi za mikono na viganja. Maana kumtazama kwenye meno, pengine wewe choice yako wataka huyu mke meno yake sio yamejitokeza, yani meno yamekaa vizuri, ana kijimwanya, pengine wapenda hivyo.
Sasa hivyo si vibaya kama wataka kweli, lakini siyo kazi yako ni misasi tu, wataka uchunguzi watoto wa watu, la. Kwa sababu ukishakubali wewe ndio wenda sasa na wazazi. Wazazi zamani wanachokifanya, umeshasikia, yule binti anavishwa gauni refu, lakini utamuona miguu yake. Je, ni shamha sakaini, yani ana wembamba wa miguu, ana miguu ambao waipenda, umeshasikia. Je, mguu wake ni chupa ya bia, sijui wanavyosema. Sasa yule mtoto ambiwa peleka chai. Sasa wewe mwanamume waogopa ambaye mtazame, ndo waletewa chai hivyo. Wewe sio ile chai, mpelekee matunda ya nanasi. Sasa pale aleta yeye mwenyewe ajua, leo hii mananasi hii chai nampelekea huyu mtu kuna nini? Yeye ana wasiwasi pengine atetemeka, lakini wewe kwa vile mwanamume ushaangalia, mashallah, macho yake mazuri, atembea vizuri, mguu wake mzuri, masikio nini, khalas, yatosha hiyo. Hayo mengine yatamalizika, utachukua. Haya.
Na swali jingine anauliza muulizaji hapa, kwa hawa wanandoa inapotokea wameishi wakachuma mali mbalimbali, ikatokea kuachana, hatimaye mume akachukua mali zote kwa ujumla, ni ipi hukumu ya hili?
Na huyu mwanamke ni katika mtu ametia nguvu zake, au alikuta ana maji, au amemkuta hana mali, au amemkuta ana maji mali, lakini katika wale waliokuja kwa tamaa, halafu amwambia bwana huyu bwana tulichuma wote, kumbe umemkuta na mali zake.
Wamechuma wote.
Sasa ikiwa mmemchuma wote, hata mmemkuta mwenye mali, maadamu amekuoa, yatakiwa ukimtoa umtoe na kitoka nyumba, usimtoe ende akadhalilike. Wala tansau alfadla bainakum, sisahau wema kati yenu. Matokeo tu. Ushasikia, una nyumba tano nini, atoka mpe nyumba moja, umpe na mradi akaanze mbele, usiwe na hasira, oh, nikienda fulani atafaidi kule, mimi nimemwacha. Umeelewa? Sio wewe tumechuma wote tugawane paso kwa paso, kisha hasara iliyoko wanawake afikirii pia kama ana watoto naye. Je, watoto wetu nao watapata nini? Asema mimi nitaka zangu, kesho zake zesha, watoto maskini na mwanamme hana lolote. Nao pia atakiwa itazamwe. Mwanamme ana haki ya kutoa chochote kumpa mke. Si tumeelewana? Lakini haina maana ile mali yote ni ya mke ifasidike kwake, la. Au ya mume ipate ufisadi, liangalia toke liache sasa hivi liniache halina lolote, kumbe wewe ndio ulompora mali.